Niende kwenye kanuni. Unaona mambo yalivyo hapo? Yaani hapo nakupa kwanza hatua, alafu nirudi kwenye somo. Sawa. Kukua kiimani au kupevuka. Huyu mtu ugundue Mkristo hatua yake inakuwa inaongezeka. Hebu angalia kukua kwake kiimani, kupevuka. Jamani, naomba nikwambie, imani ni kitu kinachokuwa na kuongezeka ndani ya mtu au mwamini na hakina ukomo. Yaani kama tulivyomwangalia mtoto mdogo ambavyo anakuwa, anatembea, anafanya hivi, anafanya hivi. Vile vile imani ndani yako inakuwa siku zote. Inakuwa. Na inasema haina kikomo. Yaani hakuna siku imani yako itakuwa alafu jamani hapa nimefika hatua sasa, yaani hapa sasa ndo penyewe. Imani inakuwa na kuongezeka. Inakuwaje na kuongezeka? Wamesema imani hukua na kuongezeka kulingana na kiwango cha mwamini anavyoendelea kutafuta kumjua Mungu. Yaani kwa kadiri ambavyo unaendelea kumtafuta na kumjua Mungu, ndivyo imani yako inazidi kuongezeka. Ambia mwenzako kanuni. Ukimwona nasinzia tena, mwambie tena kanuni. Mwambie kanuni za kukua. Kanuni za kukua. Mkristo imani yake inaongezeka. Anapevuka katika eneo la imani. Imani inakuwa na kuongezeka kulingana na kiwango cha mwamini anavyoendelea kumtafuta Mungu na kumjua. Sasa utajuaje ya kwamba imani yako inakuwa na kuongezeka? Labda nikusaidie katika eneo hilo. Utajuaje kwamba imani yangu hapa inakuwa inaongezeka? Utajipima namna kiwango chako cha imani kinaamua na kufanya vitu vitokee vikianzia katika ulimwengu wa roho na kuathiri ulimwengu wa mwili. Utajuaje kwamba imani yako inakuwa na inaongezeka? Utaangalia namna ambavyo hiyo imani inaanzia kule rohoni inakuja kuathiri mambo ya mwilini. Ukisoma Mathayo 17, Mathayo 17 mstari wa 14, Mathayo 17 14 hadi 20. Tamani kimbia haraka haraka, 14 hadi 20, lakini nisome mstari wa 20 unasema hivi. Mathayo 17 20 anasema hivi. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Hapa ni baada ya yule mtu ambaye ameletea wanafunzi mwanae ambaye alikuwa ni mgonjwa, wameshindwa. Alafu amempeleka kwa Yesu, anamwambia jamani, hao wameshindwa. Yesu anamwambia hivi, kwa sababu ya upungufu tu wa imani. Kumbe kitu kingine ili ugundue kama mimi hapa nakuwa kama Mkristo, angalia namna ambavyo imani yako inatoka kuathiri katika ulimwengu wa roho inaingia katika ulimwengu wa mwili. Anawaambia mkiwa na imani kiasi kidogo cha punje ya haradali. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi maisha kuona punje ya haradali? Punje ya haradali. Mimi nimewahi kuletea punje ya haradali. Punje umewahi kuona? Ehe, Mungu akubariki sana. Kuna watu ambao wamekwisha kuona punje ya haradali. Watu wa Mungu, ile punje ya haradali ni ndogo sana. Yaani ni kama kambegu fulani hivi kamchicha. Kama kambegu kamchicha hivi. Sasa Yesu anawaambia hivi. Mimi nilipofika hapo watumishi wa Mungu nikajiuliza nikasema hivi mimi imani yangu ikoje? Anasema hivi, ukiwa na kale kaimani kanakolingana na mbegu ya mchicha, unauambia huu mlima ondoka hapa uende kule, na unaondoka. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiwa na kale kaimani kapunji ya haradali, unauambia huu mlima ondoka hapa uende kule. Kuna siku moja nikawa nafundisha imani, nikamwambia kama Yesu amesema hivi, tunahamisha milima, tunauambia kwa punje ya haradali imani tulionayo kwamba ondoka uende kule. Hivi mimi nashindwaje hata kutikisa nyasi? Nyasi tu wala usitikisike hata nyasi basi. Basi nimeshindwa kungoa mlima kupeleka sehemu, basi nitikisa hata nyasi. Bwana asifiwe sana. Imani walau basi ya kutikisa hata nyasi kidogo. Tumeshindwa basi kunyanyua milima kuondoka hapa kwenda kule. Ukipita basi nyasi zitikisike. Imani tu kidogo anazungumza. Ukiwa na kaimani kadogo kiasi cha punje ya haradali, utauambia mlima huu ondoka uende kule, na utaondoka. Hatua ya tano ya kukua kwa Mkristo ni kutumika. Ehe. Hatua ya tano, kutumika. Kutumika uzaa neno linaloitwa utumishi. Nini maana ya utumishi? Utumishi ni kujitolea kwa moyo wote kufanya au kutumika kwa niaba ya Mungu kuyahudumia maisha ya watu. Ni kujitolea kwa moyo wote kufanya au kutumika kwa niaba ya Mungu kuyahudumia maisha ya watu. Ukiona mtu kuna sehemu katika mambo ya Mungu hatumiki katika eneo lolote kuhudumia watu wa Mungu, gundua kuna hatua bado hajafika. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Naomba nikuonyeshe. Mtu atajitetea, jamani mimi sina huduma kanisani. Naomba nikuonyeshe. Baada tu ya mtu kuokoka, Mungu huanza kuweka huduma ndani yake. Ukiona mtu hana huduma ndani yake ni kama wokovu wake ni wa mashaka. Anasema baada tu ya mtu kuokoka, Mungu huanza kuweka huduma ndani yake. Kwa ukimwona mtu kuna sehemu, hakuna sehemu ambapo anafanya, uanze kugundua kabisa kuna sehemu kuna mashaka katika kukua kwake, lakini hata wokovu wake pia uitilie mashaka. Kwa nini nakwambia hivyo? Nasema ni maneno yangu. No, twende kitabu cha Isaya. Nimefurahi sana wakati wanaendelea kuimba, masikio wameimba huo wimbo katika Isaya 61:1. Isaya 61:1. Nikamwambia Roho Mtakatifu, mbona kama umegusa penyewe sasa kwenye ujumbe wenyewe. Isaya 61:1 anasema hivi: Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana Mungu, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Jamani, huo si utumishi huo? Watu wa Mungu, si utumishi huo? Jamani, si utumishi huo? Si utumishi huo? Hajazungumzia Roho wa Bwana umenipaka mafuta Gideoni nihubiri watu huku. Umenipaka mafuta mimi nikaimbe. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu mimi amenipaka mafuta niende kuwatangazia habari njema, niwahubirie watu habari za wokovu. Kumbe utumishi namba moja ambao tumekwisha kupewa, yani kila mmoja utumishi ulionao ni kwenda kuhubiri habari njema, nenda kushuhudia, nenda kuokoa nafsi za watu. Usiseme mimi sina utumishi wa aina yoyote. Ukiona mtu anasema mimi sina kitu chochote cha kufanya, kuna sehemu hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kutumika, hiyo ni huduma. Nikuongezee Matendo ya Mitume 9:36 hadi 39, Matendo ya Mitume 10:1 mpaka 8 na Kutoka 3:10. Matendo ya Mitume 9:36 39, Matendo ya Mitume 10:1 hadi 8 na Kutoka 3 mstari wa 10. Namba 6, kuzaa matunda. Hatua ya 6 ni kuzaa matunda. Katika hatua hii Mkristo anahitaji kutumika na ndani ya utumishi huo aweze kuzaa matunda. Ama nikukumbushe, utumishi wowote usiozaa matunda, yaani usio na matokeo, huo sio utumishi. Acha kabisa utumishi. Nishuke vizuri. Utumishi ukiona ambao unaufanya hauna matunda, yaani kuimba hakuna matunda, kuhubiri hakuna matunda, kushuhudia hakuna matunda, kuomba hakuna matunda, haacha hiyo habari. Huo sio utumishi tena. Bwana asifiwe sana. Ukiona unatumika katika eneo na hakuna matunda yanatokea, huo sio utumishi. Utumishi lazima uwe na matunda, uzae matokeo. Yaani ukishia tu kuimba mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hakuna matokeo. Achana na hiyo biashara. Kuimba lazima kuwe na matokeo. Ukienda kushuhudia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, 10, hamna hata mmoja aliyokoka. Rudi chini, angalia kuna sehemu. Utumishi usiokuwa na matunda, huo sio utumishi tena. Lazima kwenye utumishi tuzae matunda. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anafanya sehemu fulani na matunda hayaonekani, kuna hatua hajafika kuzaa matunda. Twende kwenye Isaya 38:1 mpaka 8 na Yeremia sura ya 2:21. Sasa kama kuzaa matunda kunahitaji mtu huo unatumika, ambaye hatumiki, ina maana hata kukua kwenyewe hakupo. Nimekwambia ukiona mtu anasinzia mwambie kukua, kanuni za kukua na kukomaa. Ukiona mtu anasinzia mwambie kanuni za kukua na kukomaa. Ukimshtua tu kidogo anaweza akarudi tena kwenye mstari. Namba 7 tuangalia Hatua ya kukua kwa Mkristo tunaangalia upendo. Marko 12:30 hadi 31 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lakini katika upendo tunazungumza aina mbili, upendo wa kumpenda Mungu na upendo wa kuwapenda watu. Hapo sitakaa sana kwa sababu kila mmoja atakuwa anajua namna ambavyo kiwango chake cha kumpenda Mungu na kuwapenda watu. Na kuongezea na Kumbukumbu la Torati 6:5 hadi 6. Hatua ya mwisho ambayo imefika pale, nimeisoma mara mbili mara tatu nikairudia, kuwashirikisha wengine mambo ya Mungu. Ili ugundue hatua yako inakuwa inaongezeka, hatua ya kukua kwa Mkristo nyingine, kuwashirikisha wengine mambo ya Mungu. Kitabu cha Rutu, utaandika tu Rutu. Rutu sura ya kwanza mstari wa ukifika nyumbani na kuomba uangalie hiyo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Angalia vizuri sura nzima, ukiweza kusoma ina sura 4 utashangaa sana. Naomba nikuonyeshe kiwango kingine ambacho unajua kwamba wewe umekuwa na unapiga hatua, namna gani unawashirikisha wengine mambo ya Mungu. Ukisoma katika kitabu hicho unagundua kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elimeleki. Elimeleki na mkewe alikuwa anaitwa Naomi. Elimeleki wakatoka katika nchi waliokuwa wanakaa, nchi ya Moabu, wakahamia kwenye nchi ya Moabu. Wakatoka katika ile Bethlehemu ya Yuda walikuwa wanakaa. Sura ya kwanza nazungumzia Elimeleki akaondoka yeye na mke wake kwa sababu ya njaa. Nataka nikuonyeshe hatua ya kukua kwa Mkristo. Wakaondoka Elimeleki na mke wake, wakaondoka na vijana wao wawili. Wakaondoka na kijana mmoja anaitwa Malon na wa pili anaitwa Kilion. Malon na Kilion wakaondoka na wazazi wao ambao ni Elimeleki na Naomi. Walipofika nchi ya Moabu yakaanza kutokea. Ukisoma vizuri utagundua Elimeleki ambaye alikuwa ni baba yao akafa. Sasa wale vijana wakabaki na mama yao. Wakaona wakati wamefika hatua ya kuoa, wakaoa wanawake wawili. Mmoja anaitwa Orpa na mwingine anaitwa Ruth, ambao tunamsoma katika kitabu hiki. Wakaoa hao wanawake wawili. Inabaki mama mkwe na hao vijana na hao wakwe zake. Baba amekwisha kuondoka. Nimeshangaa sana katika sura hii na nimepata kitu cha kujifunza kwa habari ya kuwashirikisha wengine mambo ya Mungu. Kilichofuata, wale vijana wa kiume wote wakafa, Maloni na Kilion. Sura ya kwanza nazungumza hivi, kitabu cha Ruth. Maloni na Kilion wakafa, mama akabaki na wakeze wawili. Akabaki na Ruth, akabaki na Orpa. Ameondoka yeye na familia yake na watoto wake, lakini amebaki yeye na wake zake. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo huyu mwanamke aliweza kuwashirikisha wale wakwe zake mambo ya Mungu, habari ya Mungu. Aliposikia kule alipotoka njaa imeisha, akatamani kurudi. Sasa akaanza kuambia wale wakwe zake, akamwambia hivi, anasema wenga Yesu. Akaanza kuambia wale wenga zake, anawaambia jamani, mimi nataka nirudi kule nyumbani kwangu. Sasa fanyeni hivi, nyinyi mchukue hatua mrudi nyumbani kwenu. Mimi naondoka narudi nyumbani kwetu, nasikia kule kuna nini? Kuna neema kidogo tofauti, njaa imeisha. Namna ambavyo alikuwa amekaa nao na kuwashirikisha mambo ya Mungu. Nataka nikuonyeshe. Wakagoma, akasema hapana. Kubishana bishana, yule Orpa akakubali, akasema mimi ngoja nirudi. Lakini kwa sababu alikuwa ameshirikisha mambo ya Mungu. Ukisoma mstari wa 10, nikuonyeshe nimalizie kwenye hicho kipengele 16, mwangalie Ruthu anachomwambia mama mkwe wake, anamwambia hivi, naye Ruthu akasema, usinisini kuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana asifiwe sana.
Anamwambia hata Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Ina maana aliwashirikisha mambo ya Mungu. Aliwaambia, anambia huyo Mungu wako unayetuambia kila siku unarudi, lakini mimi sikuachi, tunafuatana. Ukisoma ongezea Kumbukumbu la Torati 11 18 hadi 19 utamalizia katika kipengele hicho. Sasa hizo nimemaliza watu wa Mungu kwenye hatua za kukua kwa Mkristo. Sasa huo ulikuwa ni utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamechoka. Bwana Yesu asifiwe. Huo ulikuwa ni utangulizi. Mimi nataka nikufundishe kanuni za kukua na kukomaa. Sasa tumemaliza hatua. Wengine nasema, ise gani? Muda wote tu hapo kwenye utangulizi. Ise muda wote kabisa, na kumbe anatangulia tu bado tu. Ise hapana. Twende kwenye kanuni za kukua na kukomaa kiroho. Sasa baada ya kuziangalia hizi hatua, ziko kanuni tatu. Kwa sababu tulisema mstari 14 anasema ili tusiwe tena watoto wachanga. Sasa naomba nikuonyeshe kanuni ya kukua na kukomaa kiroho ambayo unatakiwa kuwa nayo. Lazima uwe na njaa na kiu ya haki. Njaa na kiu ya haki. Mtu mwenye njaa na kiu ya haki. Yaani ili uweze kuzifikia hizi hatua, kanuni ambayo nakupatia, nimekwambia mtoto mdogo lazima awe na zile hatua. Sasa zile kanuni za kwamba anywe maziwa, mara afanye hivi, alale kwenye neti miezi mingapi, miaka mingapi, ndo naanza kukupa sasa hivi ili uweze kuziendea hizi hatua. Kanuni ya kwanza, uwe na njaa na kiu ya haki. Mathayo sura ya 5 mstari wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Mathayo 5:6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Ukiongeza na Zaburi ya 42:1 inazungumzia habari ya kiu, njaa na kiu ya haki. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza inasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku we Mungu. Njaa na kiu ya haki. Naomba nikuonyeshe wewe njaa yako na kiu yako ni katika mambo gani? Je, ni katika haki? Mtumishi wa Mungu mama Ijumaa tuvuruga sana. Wewe njaa yako na kiu yako nini? Kuna mwingine njaa yake na kiu yake ni mpira tu, kama tulivyozungumza, mpira tu. Yaani yeye inaweza ikaendelea ibadani, ila kama anacheza mtani wa jadi Simba na Yanga, huyo mtu hata ibadani umuone. Njaa yake na kiu ni ya mpira. Kuna mwingine njaa yake na kiu ni ya harusi. Yaani ukimwambia kuna sherehe, kuna sehemu anasikia muziki, alafu kuna maombi yanaendelea. Njaa yeye anasema anaibadilisha heri wenye njaa na kiu yake, anasema heri wenye njaa na kiu ya sherehe. Anabadilisha Biblia yake anaweka hivyo. Heri wenye njaa na kiu ya wewe njaa yako na kiu yako ni katika mambo gani? Ukimwona mtu wakati wenzake wanatafuta haki, njaa yake ni kutafuta haki, mambo ya Mungu. Yeye anafanya vitu vingine, huyo njia yake ameigeuza, sio katika haki tena. Anatafuta vitu vya kutamanika. Ijumaa tuliangalia, akasema kipaumbele. Akanikumbusha kitu kimoja, kuna mwingine njia yake na kiu yake ni bashiri, yani mkeka. Mimi nakumbuka kuna siku ambayo mwaka jana tu, sio mbali, kama sio mwaka jana tu. Yani bila kulala na ile bashiri na mkeka, unasikia kabisa huku hujatulia. Yani huku hujawa na mkeka kabisa, hujaweka mkeka. Huko hapajatulia, yani kidogo hata kama umechanika lakini uwe nao. Bwana asifiwe sana. Hata kama mkeka umechanika lakini awe nao. Yani yeye njaa yake na kiu yake ni ya mkeka. Asipokuwa na mkeka hajatulia. Lakini kwenye mambo ya Mungu akiwa hajaenda maombi anatulia tu, yani anafurahi tu. Lakini mwambie leo hujaweka hata mkeka, anasema mimi ninao. Heri wenye njaa na kiu yake. Wewe njaa yako na kiu yako katika mambo gani? Yesu asifiwe sana. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Wewe kiu yako na njaa yako ni katika mambo gani? Mambo ya kuvaa na kupendeza. Sawa, inabidi tuvae na kupendeza, lakini isiwe hiyo njaa yako na kiu yako. Sasa naomba nikuonyeshe. Mtu mwenye njaa na kiu ya haki unamjuaje? Utajuaje kwamba wewe una njaa na kiu ya haki? Tunarudi kwenye kipengele ambacho tulikiangalia kwenye hatua.
Huyu mtu anahitaji neno la Mungu mara kwa mara. Zaburi ya 119, 11 na mstari wa 105. Anahitaji neno la Mungu mara kwa mara. Mtu mwenye njaa na kiu. Mtu mwenye njaa na kiu na anahitaji ibada mara kwa mara. Hapo sasa kwenye ibada. Mtu ili ugundua na njaa na kiu ya haki anahitaji neno mara kwa mara, anahitaji ibada mara kwa mara. Huyo ni mtu mwenye njaa na kiu ya haki. Naomba nisaidie kumuuliza mtu wa kushoto kwako na kulia kwako. Hii wiki umekuja ibadani mara ngapi? Muulize tu kwa upendo. Muulize, hii wiki umekuja ibadani mara ngapi toka Jumapili tulipoonana? Amuulize, muulize mwenzako amekuja ibadani lini? Hii wiki nzima hii? Walau basi alishindwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano na penyewe alikuwepo. Alafu ukimaliza kumuuliza niangalie mimi. Ukimwona mtu Jumatano hajaonekana, Ijumaa hajaonekana, hizi ibada za katikati tangu ulivyoachana naye Jumapili amekuja Jumapili ya leo. Njaa na kiu ya haki iko chini. Njaa na kiu ya haki iko chini, chini mno. Mtu mwenye njaa, watu wa Mungu hapa nikiwa na njaa, yani mtu akiwa na njaa anasikia anapiga miayo, anataka chai, anataka chapati, afukie fukie kidogo viazi na nini, ana njaa ya tumbo. Hiyo ni njaa ya tumbo. Akiwa na kiu anataka soda, anataka maji. Hawezi kumaliza wiki nzima mimi nakula tu ugali bila kunywa maji nikiwa na kiu, haiwezekani. Nikiwa na njaa mimi wiki nzima siwezi kufunga kuanzia asubuhi Jumatatu kesho mpaka Jumapili, ukanikuta mimi natembea kesho nahubiri kwa sababu nilikuwa na njaa nikala nikashiba. Sasa unapokuwa na njaa ya kiu ya haki unamaliza wiki nzima hata ibadani hatujakuona. Wewe njaa yako na kiu yako ya haki ni ndogo mno, hana kabisa. Muulize umeonekana? Muulize mwenzako umeonekana Jumatano walau kidogo. Ameonekana basi Jumapili, aonekana ya Jumatano. Ameshinda mbaraka asubuhi hata Ijumaa. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Lakini huyo mtu hayupo ibadani, yupo kwenye mpira, hayupo ibadani, yuko kwenye bashiri, yupo kwenye sherehe. Hiyo ndo njaa alionayo. Njaa ya kiu alionayo yeye ni sherehe tu. Ni kikoba tu. Muulize mwenzako umeenda kikoba lini? Hii wiki kama hajahudhuria muulize kikoba ulienda hujaenda? Kiu yake na njaa yake ni ya kikoba. Anageuza heri wenye njaa na kiu ya vikoba. Biblia yake inazungumza hivyo. Biblia inazungumza ya kwake inazungumza hivyo. Hiyo ni Biblia kwako inayozungumza. Mimi ya kwangu inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana asifiwe sana. Heri wenye njaa na kiu ya haki, sio wenye njaa tu ya matumbo tu ya Simba na Yanga kuangalia vitu vingine. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Mtu mwenye njaa na kiu ya haki utamwangalia anahitaji ibada mara kwa mara. Ukimwona mtu kabisa ametokea tu leo Jumapili, amekuja kuvuka Jumapili, amevuka Jumapili nyingine, njaa na kiu ya haki hana. Mtu mwenye njaa na kiu na haki namba 3 anahitaji maombi mara kwa mara, anahitaji kuomba mara kwa mara. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana asubuhi ya leo. Wakati tunaomba, mtu mwenye njaa na kiu ya haki anahitaji maombi mara kwa mara. Kuna bibi yangu mmoja hapa ametoka sasa hivi ana kitambaa pale. Wakati ibada asubuhi tunaomba, bibi yangu pale anatembea tu, namuona tu anazunguka tu hivi. Lakini kuna kijana miaka 15, 20, 30 amekaa tu anamwangalia bibi ya watu anazunguka. Mwenye njaa na kiu ya haki anahitaji maombi. Unapenda kukaa, unakuja umri wa kukaa, utakaa sana. Yaani unakuja umri wa kukaa, unakaa mno. Kuna mwingine kukaa mpaka anyanyuliwe pale. Eli wenye njaa na kiu ya haki anahitaji kuomba mara kwa mara. Wakati bibi anaangalia mimi nikati naomba, nikakutana na bibi tu hapa anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi. Lakini kuna kijana amekaa tu. Yaani anaangalia kama ni simu kidogo hivi, anaperuzi kidogo, anapakua tu, anapakua tu, anapakua, amekaa kwenye kiti. Kuna wakati unakuja ambao utakaa sana. Kuna watu umefika umri wamekaa muda mrefu mno. Eli wenye njaa na kiu yake, mwenye njaa na kiu yake anahitaji neno, anahitaji maombi, anahitaji ibada mara kwa mara. Umekaa, kuna wakati utakaa sana. Kuna wakati wa kukaa kabisa. Eli wenye njaa na kiu ya haki. Kijana miaka 25, 30 amekaa tu. Omba tu mpaka hamasishwe. Maombi mpaka abembelezwe. Amefika tu wakati wenzake. Bibi amenishangaza sana, sijui miaka mingapi, 60 huko na kwenda mbele, anatembea tu hivi. Unamuona tena anatembea tu taratibu. Lakini kijana, jamani watu wa Mungu omba, watu wa Mungu omba, watu wa Mungu omba. Anashangaa tu, anatoa macho. Kuna wakati ambao utakaa sana. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Kanuni ya kukua na kukomaa ni kuwa na njaa. Mtu mwenye njaa hapa hawezi kutulia. Anahitaji kama ni mwilini apate vitu vya kula, apate wanga, apate mafuta, kila kitu akiweke humu tumboni aweze kuhimili.
Lakini kwenye njaa ya kiu ya haki mbona iko chini sana? Heri wenye njaa na kiu ya haki, wanaotamani kusikia neno, wanaotamani kuomba, wanaotamani ibada za mara kwa mara. Kiu yako ni nini? Tukikutafuta kwenye mambo mengine unapatikana, vitu vingine unaonekana, lakini kwenye njaa na kiu ya haki huko chini sana. Na nukuu Ijumaa, mtumishi wa Mungu baba alivyosema, akasema hivi, ukimwona mtu kwenye maombi yametangazwa maombi na haonekani kabisa, huyo mtu hakuna sehemu anaenda, hakuna sehemu anaenda. Akasema hata kuokoka wenyewe kuwa na mashaka kabisa. Kuwa na mashaka kabisa. Yaani wakitangaza maombi ndio safari ya kuelekea Mwanza, Dar es Salaam, kumwangalia mke wake, kumwangalia mume wake, shangazi amekuwa hivi, shangazi dada amekufanya hivi. Kwenye maombi hapo, hapo kwenye maombi hapo, hapo hiyo wiki ya maombi hiyo hiyo hiyo. Ndio harusi zinafanyika wiki ya maombi hiyo, wiki ya maombi hiyo hiyo. Hiyo wiki ya maombi ndio na vurugu vurugu nyingi. Akasema hakuna sehemu mtu anaenda. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Muulize mwenzako umehudhuria mara ngapi? Ana kiu ya ibada, ana njaa na kiu ya haki. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Namba 2, nikimbia haraka haraka, kanuni ya kukua na kukomaa. Namba 2, unyenyekevu. Nini maana ya unyenyekevu? Kanuni ya pili ni kunyenyekea. Ni kweli sasa hivi umekwisha kukua katika eneo la njaa, una njaa na kiu ya haki, una neno la Mungu, ni kweli, una maombi mengi sana, una ibada za mara kwa mara, tunakuona ndio. Lakini jambo la pili utakalo kujua ni kunyenyekea. Unyenyekevu ni kanuni ya pili. Ukishindwa kupata unyenyekevu, imeishindikana hiyo. Hata kama ulikuwa na njaa ya haki, njaa na kiu ya haki ambayo haina unyenyekevu, haina manufaa yoyote. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha licha ya hadhi, haki, kiwango na heshima alionayo mtu katika eneo analopaswa kushuka. Kuna sehemu ndio una hadhi fulani, lakini kuna sehemu inabidi ushuke. Hicho kiwango cha kushuka hicho kitakusogeza hatua nyingine. Ndio una kiu ya utakatifu, una kiu ya haki, una njaa na nini, lakini unapokuwa umekwisha kupata, unaweza ukahubiri, unaweza ukafundisha, kwa sababu umetamani hiyo kiu unayo. Ndio una neno la Mungu, una maombi mengi sana, unakuja ibadani mara kwa mara, umeona kuna sehemu umefika, lakini hiki kipengele cha unyenyekevu kikoje kwako? Petro wa kwanza 5:6 anasema basi nyenyekeni chini ya mkono ulio Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Ili kuweza kukua na kukomaa kiroho, eneo la unyenyekevu, kanuni iko hivi. Ili uweze kukua na kukomaa kiroho, eneo la unyenyekevu, kanuni iko hivi. Ili uweze kupanda katika hatua ya juu, kubali kushuka katika nafasi ya eneo uliopo. Narudia. Ili uweze kupanda katika hatua ya juu, kubali kushuka katika nafasi ya eneo ulilopo. Kubali kushuka katika nafasi ya eneo ulilopo. Kubali kushuka. Yaani ili uweze kupanda kule juu, ukubali kushuka kwenye nafasi, yaani uone kama hauna. Bwana sifiwe sana. Unyenyekevu, hali ya kushuka. Yaani uone kabisa mimi sio chochote, ni mimi hapa kwenye nafasi hii nimepewa tu, ni zamana tu. Naweza nikaiacha muda wowote nikaacha. Sifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ili Gideoni aliyekaa pale aweze kupata kuongezeka zaidi na kuendelea zaidi kwenye hatua nyingine, aone kama ile nafasi aliyopewa sio, yani sio kitu tena. Isiwe ni nafasi ambayo ni ya kuona kabisa mimi naweza nikafanya chochote. Gideoni nafasi alionayo, ili aweze kuongezeka nafasi nyingine, akubali kushuka kwenye nafasi alionayo, hawe kama hana na hawe kama mtumwa, ili uweze kuongezeka, kukua katika hatua ulionayo, kubali kushuka. Yaani kama ni shemasi wa mtaa, yani uone kama sio shemasi wa mtaa, uone kama sio Mlawi, uwe kama mshirika. Una hadhi ulionayo ni kweli, lakini shuka, fanya vitu ambavyo ni vya chini sana ili viongezeke vingine. Bwana tusaidie sana katika eneo hilo. Bwana tusaidie sana katika eneo hilo. Haleluya. Yaani fanya kama hauna. Ndio ni mtendaji wa kanisa, ni nani, ni Mlawi, yaani fanya kama sio chochote. Unyenyekevu unakusaidia kupanda katika hatua ya kiroho. Yaani ukimwona Gideoni pale ameanza kunyanyua mabega, ndio kifo kimekuja pale. Yaani hapo jua kabisa ndo ameenda. Akishindwa kunyenyekea, sasa hivi naweza tu, sasa hivi tu inawezekana kwa hata akitoka baba mimi nitakuwepo. Ukisikia hicho kimekuja ndio mwanzo wa kuondoka.
Ili uweze kuongezeka katika eneo hilo, kubali kushuka. Bwana usaidie sana. Bwana usaidie sana katika eneo hilo. Unyenyekevu, kubali kunyenyekea. Ukikaribiwa kubali. Ukikemewa kubali. Ukifanyiwa hivi kubali, ushuke tu, yani uwe kama kidonge tu fulani hivi kidogo tu, kale ka kidonge kidogo apito ni kadogo sana. Unashuka tu na nywea. Unyenyekevu. Ukija ibadani kwa Mungu nyenyekea tu. Usikumbuke magari, Usikumbuke elimu ulionayo, Usikumbuke ulichonacho. Wewe ukifika mbele za Mungu nyenyekea tu. Unajua sasa hivi kanisa la leo tumekuwa na kanisa ambalo watu wanakuja kanisani wanakumbuka na vyeo walivyo navyo. Mimi ni daktari bingwa. Mimi ni mhasibu mkuu. Mimi ni engineer. Mimi ni profesa. Kwa akifika kwa Yesu kidogo acheze kiprofesa profesa, aombe kiprofesa profesa, yani hivyo kiprofesa profesa, yani kwa Mungu afanye kiprofesa profesa, akifanya afanye kidegree degree zaidi, yani kiusomi zaidi, yani ile kiusomi. Afanye kiusomi. Wanafunzi, Mungu atusaidie katika eneo hilo. Yani usifanye kiusomi. Nyenyekea tu. Nyenyekea tu. Yani kama hauna nafasi. Bwana usaidie sana. Hivi kwani watu walikuwa wanaruka hapa wanafurahi na vitambaa hivi juu. Hivi wakiondoka hapa wanarudi kwenye profesa wao kule. Anarudi kwenye nafasi yake, ni profesa kule kule, akirudi kule anamheshimu kule kule na saluti zinatoka. Lakini hapa alikuwa na vitambaa tu anaruka ruka tu. Yaani kwa Mungu amenyenyekea. Lakini kuna mwingine mpaka tu kidogo, yani kidogo, yani kidogo, yani kiprofesa zaidi, yani kiprofesa basi, kiprofesa kidogo yani. Taratibu tu, yani kiusomi, kiudaktari zaidi. Kiprofessional zaidi, yani kidegree degree fulani, yani kibachelor zaidi. Kiusomi, yani kwa Mungu utashinda kunyenyekea, yani ni kiusomi tu. Akiona mbaya, yani bwana wengine watu haya mengine yafanyike kwa utaratibu. Yani nafunga kuja, fanyeni mambo kwa utaratibu. Ha? Anakuja nafunga sema kila kitu kifanyike kwa utaratibu, ameligeuza tena neno. Ameshindwa kunyenyekea, anafanya tu, yani anafanya kwa sababu moja ya sehemu ambayo nizungumze, moja ya sehemu ambayo itapeleka vibaya ni kuingia imani mwa Mungu na kukumbuka vile ulivyo. Hiyo ni hatari. Kuna watu nilikuwa nachekesha nikamwambia mimi niliamua tu vyeti kila kitu mimi niache kule Bukoba, yani mimi nitembee tu mimi kama mimi, nimetembea tu mimi kama mimi yani. Mimi kama mimi yani. Usifanye vitu kwa sababu katika hadhi fulani, yani huwezi kuruka, huwezi kucheza mbele za Mungu, huwezi kuomba. Nyenyekea basi katika nafasi ulionayo. Vitu vitatu katika unyenyekevu: kubali kuwa mwanafunzi, kubali kupokea mafunzo, kubali kubadilishwa nayo mafunzo. Cha kwanza, kubali kufundishwa. Yaani kubali kuwa mwanafunzi, mimi ni mwanafunzi. Cha pili, kubali kupokea mafunzo. Cha tatu, kubali kubadilishwa nayo mafunzo. Kusudi la unyenyekevu, namba moja, kusudi la unyenyekevu ni kuondoa roho ya kiburi, ambayo ni utaangalia Samueli wa kwanza, muda umeenda, 15, 19 hadi 23. Kusudi la unyenyekevu ni kuondoa roho ya kiburi. Ama nikuonyeshe. Kuna vitu utavifanya utahisi hivi sio kiburi, lakini ndio kiburi chenyewe. Hamjanisikia vizuri. Kuna vitu utavifanya utasema hiki sio kiburi, kumbe ndio kiburi chenyewe. Njoo uimbe, jamani mimi kuimba siwezi, alafu kuimba naweza. Hicho ndio kiburi chenyewe. Fanya hiki mimi siwezi, akati naweza. Hicho ndio kiburi. Yaani kuna vitu utavifanya ukisema mimi hapa na kwa kweli mimi hapa hapana, hapa niko sahihi. Hicho ndio kiburi chenyewe hicho. Kiburi hakionekani. Kwa lengo la unyenyekevu, kusudi la unyenyekevu ni kuondoa hiyo roho ya kiburi. Yaani ni mfano kama Gideon amekuja tuongoze kifurushi, anasema mimi kwa kweli leo siku, yani kwa kweli mimi sijui hapa naweza kuongoza kifurushi, ndio kiburi chenyewe. Amna tu niwaachie na wengine wafanye, ndio kiburi chenyewe hicho. Samuel wa kwanza 15 19 23. Lakini kusudi la unyenyekevu ni kupokea mafunzo na kubadilishwa. Matendo 22:3, Matendo 11 19 26 na Matendo 9 19 31. Ni kupokea mafunzo ya kubadilishwa. Matendo 22:3, Matendo 11 19 hadi 16, Matendo 9 19 hadi 31. Jambo la tatu na la mwisho, watu wanasema huu amemaliza sasa hivi, nimemaliza. Jambo la tatu na la mwisho. Nimemalizia tu hapo. Kanuni za kukua na kukomaa kiroho. Jambo la kwanza, uwe na njaa na kiu ya haki. Mambo ya Mungu yanapokuwa yanahitajika uwe na njaa. Lakini jambo la pili, unyenyekevu. Jambo la tatu, Ili uweze kukua na kukomaa kiroho, epuka vikwazo. Mwisho. Epuka vikwazo. Epuka vikwazo. Vikwazo ni nini? Vikwazo ni vizuizi. Nimalizie kwa kusoma Mathayo hiyo. Epuka vikwazo, mtu wa Mungu, ili uweze kukua na kukomaa. Epuka vikwazo. Mathayo 16:21 hadi 23 anasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Unaona eh? Petro mwenyewe anamchukua anaanza kumkemea akisema, asha Bwana wangu, hayatakupata hayo. Akigeuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo. Arudia, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, maana hauyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Epuka vikwazo. Yesu ametembea na Petro na wanafunzi muda wote. Anamwambia jamani, mimi nimefika, inabidi niende msalabani. Anambia Petro, anambia mzee, haiwezekani. Ukisoma hapa nyuma amekwisha kumpa mamlaka, anambia wewe ni Petro, juu yako nitalijenga kanisa na nini, hakuna utakachoamuru kitatokea, utafunga itafunga mbinguni, utafungua itafungua mbinguni, chochote utakachokifunga kimefungwa hivyo. Akampa mamlaka. Alivyomwambia Bwana mimi naenda msalabani, Petro akasema mzee, haya yakupati mzee. Bwana hayakupati, nakwambia watulia tulia, hayakupati baba, hayakupati. Yesu akasema hey, nenda nyuma yangu shetani, maana ukikwazo. Ukitaka kukua na kukomaa zaidi, epuka vikwazo. Vikwazo mtu wa Mungu vipo. Na vingine tu, yani na vingine sio vya nje. Hata mimi naweza yani nikawa kikwazo nikakukwaza tu sehemu tu. Ukikwazika tu changamoto. Mtu wa nyumbani mwako akakukwaza tu. Mtu wa kanisani akakukwaza tu. Unafanya huduma akaongea vingine akakukwaza tu. Epuka vikwazo. Ukianza kuhubiri yani anahubiri yani akianza kuhubiri na kuomba siku hizi bwana, yani labda tu anatafuta mchumba yule, mwangalie anavyoomba tu. Kikwazo tu kikisikia ni kikwazo tu. Mwangalie tu yani alivyo, sio anatafuta hiki hivyo. Yani sio amekosa kazi. Vikwazo. Vikwazo lazima viwepo. Omba ukitaka, moyo unaona kukwazwa muda wote. Moyo unaoona kukwazwa muda wote. Matendo 4:18 hadi 20. Ama nikuonyeshe, unakutana na kina Petro wanazungumza, wanasema hivi, maana sisi hatuwezi kuyaacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Waliokamata Petro akamwambia, jamani, hapa hakuna mtu kuhubiri, sasa hivi tunawaruhusu, tunawaachilia, lakini nendeni huko msihubiri tena. Petro anasema hivi, sisi ni kweli hata mkisema mnatuachia, tuwaambie tu ukweli, mmetukamata ndio mmekuwa kikwazo kwetu, lakini sisi hatuwezi kuacha watu wa Mungu kuwahubiria. Kwenye chochote epuka vikwazo. Ili uweze kukomaa na kukua zaidi, epuka vikwazo. Ukianza kuimba itanena hili, jamani huyu kwa hivi na hivi, umekwazika. Ukianza kushuhudia, bwana huyu umekwazika. Ukifanya kwenye idara, bwana huyu umekwazika. Ukija huku hivi na hivi, umekwazika. Uepuka huo moyo wa kukwazwa. Alafu muangalie anayekukwaza hana anachokifanya. Wakati mwingine anayekukwaza hana anachokifanya. Upinzani namba 1, epuka kukatishwa tamaa, kukata tamaa. Yaani epuka mtu asikukatishe tamaa katika eneo lolote ya kukua kwa kiroho. Yaani ukiona unafanya kitu unajua kabisa hiki kinaniongezea hatua yangu ya kukua, mtu asikutoe katika hiyo reli. Mwisho, katika eneo hili jilinde usivunjike au kuvunja moyo ukapoteza tumaini, kujidharau, na epuka mazoea mabaya. Namalizia, ili uweze kukua zaidi na kukomaa, epuka jambo hili. Usije ukaruhusu moyo wako kuvunjika katika eneo lolote. Ukijua kabisa hii ni hatua ya kuelekea katika njaa na kiu ya haki, hii ni ya kwenda katika kuomba, hii ni njia ya kuingia katika neno. Epuka vikwazo, usiruhusu moyo wako kuumizwa. Naomba usimame kwa miguu yako. Nimezungumza hatua za kukua kwa Mkristo. Simama. Nimezungumza hatua za kukua kwa Mkristo. Nimezungumza hatua za kukua kwa Mkristo.
Na nimekupa kanuni za kukua na kukomaa. Kuna eneo ambalo unaona kabisa mimi hapa nimeshikwa. Kuna sehemu hatua ya kukua kwangu haijafika. Maskwaya wachache. Unaona kabisa kuna sehemu ambapo mimi sijakuwa, sijafika. Natamani nikue zaidi. Unajua kabisa njaa yako na kiu yako ya kumtafuta Mungu. Naomba tusimame. Simama wote. Kanisa tusimame, tusimame. Kama unauma miguu njoo tukuombee huku mbele alafu tuendelee na hii shughuli nyingine. Kama miguu yako inauma tu njoo tukuombee. Lakini kama miguu haiumi simama. Watoto tusimame wote. Asibaki mtu mmoja ambaye amekaa. Unajua kuna hatua ambayo nimefundisha. Hatua nyingi sana. Eneo la kumfahamu Mungu kibinafsi yamkini nimekuwa la chini sana. Kiu ya utakatifu kwako imekuwa ni ndogo mno. Hamu ya neno la Mungu ukisoma tu Biblia kidogo umesinzia. Kukua kiimani ndio hivyo, imebaki tu pale pale tangu umeokoka miaka 10, 15 huko pale pale. Kutumika unatumika tu kwa mazoea, wakati mwingine hata huduma yenyewe hauna, ufanyi chochote kwenye nyumba ya Mungu. Kuzaa matunda umefanya tu kwa mazoea, hakuna kinachokuja. Upendo kwako unaweza ukampenda Mungu, lakini wengine ukiwaangalia unawachukia. Kuwashirikisha wengine mambo ya Mungu imekuwa ni ngumu sana kwako. Unahitaji msaada katika eneo hilo. Tena wale natamani tuungane kwa pamoja. Tumwambie Mungu tunatamani atupe hizo hatua za kukua kwa Mkristo. Lakini baadaye tumwambie Mungu tupe hizo kanuni, tuwe na njaa. Ukisikia maombi uwe na njaa. Uwe na njaa ya kiu ya haki. Uhitaji maombi mara kwa mara. Hii hali ya kutokupenda maombi watu Mungu sio ya kawaida. Wakati mwingine unajikuta wewe sio kwamba unapenda, wakati mwingine ndio haupendi, lakini imekuja. Ukifika ibadani umesinzia, hata maombi haufanyi, wakati mwingine sio wewe. Natamani mwambie Mungu akusaidie katika eneo hilo. Tupate wimbo wa kuabudu kwa ufupi sana. Alafu kisha nitakuongoza katika maombi haya. Ili Mungu akupe hatua na Mungu akusaidie katika eneo la kanuni za kukua na kukomaa kiroho. Natamani ujichunguze mwenyewe katika hatua hizi zote, wapi ambapo natamani kuongezeka zaidi. Ili tukianza kuomba mwambie Mungu hatua hii mimi naitamani zaidi. Mwambie Mungu mimi natamani hii hatua niione zaidi katika maisha yangu. Mwambie Mungu natamani mimi niongezeke katika eneo moja kwenda katika eneo lingine. Mwambie Yesu natamani njaa na kiu. Kiu yangu isiwe ni mambo ya dunia, kiu yangu iwe ni kukuona wewe. Kiu yangu nitamani kuona ile haki. Mwambie Yesu nakutamani katika hatua zote. Imba kwa sauti, imba kwa kumaanisha kutoka moyoni katika mchana wa leo. Imba kwa kumaanisha wimbo, mwambie Mungu natamani nikuone tena. Mwambie Mungu natamani nikuone katika hatua zote za kukua na kukomaa zaidi. Ongeza sauti humo katika mchana wa leo, mwambie Mungu natamani tena. Mwambie natamani hatua nyingine tena. Ongeza sauti yako, mwambie Yesu nikuone tena katika mchana wa leo. Akubadilishe hatua zote ambazo unapitia. Hatua zote akugeuzie tena, akupe maisha mapya tena. Akupe kiu ya kumtafuta tena katika mchana wa leo.
Hatua za kukua na kukomaa tena. Hizo hatua za kukua kwa Mkristo zikiongezeke tena kwako. Omba neema ya kumfahamu Mungu kibinafsi tena. Mwambie Yesu nikufahamu binafsi tena. Rudia, sema nimfahamu Mungu binafsi tena. Mwambie Yesu natamani nikufahamu kibinafsi tena. Mwambie niwe na nguvu ya kuwashirikisha wengine mambo yako mfalme. Omba nguvu ya utumishi katika mchana wa leo. Omba nguvu ya utumishi katika mchana wa leo. Mwambie Yesu kwa habari ya kumfahamu kibinafsi tena. Mwambie Yesu kwa habari ya kumfahamu kibinafsi tena. Mwambie natamani nikufahamu kwa zaidi. Mwambie nikufahamu kwa uzuri zaidi. Mwambie nikufahamu kwa uzuri zaidi. Mwambie Mungu nikufahamu kwa uzuri zaidi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Achilia hiyo nguvu katikati mchana wa leo, katikati ya kusanyiko lako mfalme, katikati ya kusanyiko lako mtakatifu, katikati ya kusanyiko lako Yesu Kristo, katikati ya kusanyiko lako Mwokozi mwaminifu, katikati ya kusanyiko lako mfalme. Achilia hizo hatua katikati ya wanao, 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 achilia hizo hatua katika mchana wa leo. Naomba ya Jehova Nisi mchana wa leo, njaa na kiu ya haki mfalme, njaa na kiu ya haki mtakatifu, njaa na kiu ya haki mtakatifu, njaa na kiu ya haki mtakatifu, njaa na kiu ya haki mfalme, iachiliwe tena katika mchana wa leo, iachiliwe tena katika mchana wa leo, iachiliwe tena katika mchana wa leo. Achilia hiyo neema tena, achilia hizo hatua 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 tena, kila moja moja mfalme, hatua ya kukua binafsi, hatua ya kukua binafsi, hatua ya kufahamu binafsi, hatua ya kufahamu binafsi, iongezeke katikati ya wanao, iongezeke katikati ya wanao, iongezeke katikati ya wanao. Wasawa mageuzi katika mchana wa leo, tupe neema yako Mwokozi mwaminifu, tupe neema tena mfalme. Achilia hizo hatua katika mchana wa leo, achilia hizo hatua ndio, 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 ziachiliwe tena kwa kanisa lako mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ya njaa na kiu ya haki mfalme, njaa ya ibada Mwokozi mwaminifu, njaa ya maombi katikati ya wanao, njaa ya maombi katikati ya wanao, njaa ya kiu na Yehova Nisi yake katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya kurudi katika neno, nguvu ya kurudi katika kuomba, nguvu ya kurudi katika ibada mfalme, iongezeke katikati ya wanao. Mchana wa leo ukawa ni mchana wa mabadiliko katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ya achilia hizo hatua katika mchana wa leo, wape kukua na kukomaa zaidi, wape kukua na kukomaa zaidi, wape kukua na kukomaa zaidi katika jina la Yesu Kristo mwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika nyumbani kwako mwambie Mungu akupe hizo hatua. Kila siku yawe ni maombi yako, mwambie Mungu natamani hizi hatua ambazo nimeziandika, na akupe kukua na kukomaa kiroho katika maeneo yote ambayo tumeyaona katika mchana wa leo. Mungu akubariki sana. Utupigie makofi Yesu Kristo wakati tunaketi.
Tukae. Niwakaribishe wale wenye mafungu ya 10, karibuni. Wale wenye mafungu ya 10.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyetukuka Mfalme, tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunasema asante kwa kutuhudumia Bwana. Ni wakati mwingine mzuri Bwana, tumekuja mbele zako na sehemu ya kumi katika vile ulivyotubarikia Bwana. Watoto wako Bwana wametoa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Tazama wametii neno lako Mfalme. Ninaomba baraka zako zikawe dhahiri katika maisha yao Bwana. Walindwe na kutunzwa nawe Mfalme amani. Wape afya njema kila paitwapo leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Wabarikie Mfalme katika kazi za mikono yao, kila wanalolifanya libarikiwe nawe Mfalme amani. Baba, achilia neema yako juu yao Bwana, achilia ukuu wako juu yao Bwana, kila paitwapo leo wakuone Mfalme. Endelea kuwatendea makuu katika maisha yao Bwana, endelea kuhusika nao kikamilifu Mfalme amani. Asante Jehova kwa ajili ya mtu mmoja anayekuja mbele zako kwa sadaka ya moyo wa kukupenda asubuhi ya leo. Ninamwombea baraka zako Mfalme amani. Bariki kila mmoja sawa sana mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu takatifu, jina lipitalo majina yote, nikiomba na kushukuru. Amen.
Bwana asifiwe. Wakati tukiwa tunatoa sadaka, Nyankumbu Girls watakuwa wanaimba. Kwa hiyo karibuni madhabahuni. Karibuni Nyankumbu Girls madhabahuni. Kwa wale wageni, chombo cha upande huu na upande huu ni sadaka ya ibada, na hapa katikati ni sadaka ya injili kwa njia ya redio. Sadaka ya ibada mkono huu na mkono huu, na katikati ni sadaka ya injili kwa njia ya redio. Tutaanzia nyuma, tutaanzia kule nyuma, na mashemasi tuwasaidie watu ili waje kwa utaratibu mzuri na twende sawa sawa. Karibuni.
Kwa Shemasi Pasquina ni umisheni na pale ni ukarimu. Umisheni, ukarimu. Endelea, endelea. Upande huu ni umisheni na hapa ni ukarimu. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amen, amen, amen. Wakati huu ni wakati. Asanteni Nyanguku Girls. Nimkaribishe katibu kwa matangazo. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hongereni kwa ibada nzuri. Nikukaribishe tena, ni wakati mzuri wa kusikiliza matangazo yatakayotuongoza kwa wiki inayoanza kesho. Tangazo letu la kwanza, tunapenda kuwakaribisha wageni wote walioungana nasi katika ibada ya leo. Karibuni sana wageni wetu, na mpafanye mahali hapa kuwa mahali penu pa kuabudu. Kabla sijaendelea, labda kuna mgeni ambaye